A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi alkitaba fi lailatin mubarakah lailatul qadr khairun min alfi shahr. Wassalatu wassalamu ala rasulillah man la nabiyya ba'dah wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-muntajabin, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'ani tukufu, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran huda linnas wa bayyinati min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao Qur'ani tukufu iliteremshwa ili iwe ni mwongozo na upambanuaji na upambanuzi kwa wale wenye kuifuata, na yeyote atakayeshuhudia mwezi katika nyinyi basi afunge. Kama ilivyo kawaida ya Uislamu, ni lazima katika ibada yoyote ile kuwe na taratibu na kanuni zake na sharti zake. Kama ambavyo swala ina wakati wake, ina kanuni zake, ina sharti zake ili iweze kusihi, na vile vile hii ibada ya funga saum ina masharti yake ambayo mtu anafaa kujichunga nayo ili funga yake iwe sahihi. Leo tutajaribu kuangalia vitu ambavyo vinaharibu funga, vitu ambavyo vinaharibu saum. Kitu cha kwanza kabisa ambacho Uislamu umekitaja ni kula. Kula na kunywa kwa makusudi ni vitu ambavyo vinabatilisha funga na kuharibu funga yako. Ima uwe umekula kwa njia ya kawaida au uwe umekula kwa njia isiyo ya kawaida. Tuna maana gani tukisema kula kwa njia ya kawaida na kula kwa njia isiyo ya kawaida? Kula kwa njia ya kawaida inajulikana ni mdomoni, na hakuna tofauti kula kidogo au kwingi, yote inafunguza na kuharibu funga. Kwa hiyo kila mdomoni inafunguza na kuharibu funga. Pia vile vile, mfano ukasema bwana, nakunywa maji kupitia kwenye pua au nakunywa maji kupitia kwenye sikio, maadamu unataka tu kukidhi haja yako ambayo umeinuia, ambayo ilikuwa ni kiu, basi unataka kutumia njia nyingine, pia vile vile inafunguza funga. Na pia vile vile hakuna kusema kwamba nimekula kinacholiwa ndio kunafunguza funga, hata kisicholiwa pia. Mfano sasa hivi mtu kachukua mchanga ukala, pia vile vile funga inaharibika. Au kachukua vitu ambavyo vinajulikana katika jamii husika kwamba hivi haviliwi, pia vile vile funga yako inaharibika. Na vile vile hata vinywaji, ukanywa vinywaji ambavyo si kawaida kunywewa, basi wewe ni lazima pia iwe umefungua. Na pia vile vile mfano mtu alikula mabaki yakabaki katika mdomo wake, ataka kuyameza kwa kusudi, kwa matakwa yake, kwa hiari yake, pia inafunguza saumu ile, isipokuwa kama yataingia yale mabaki mabaki ya chakula katika mdomo kwa kuto kuwa hiari, kwa ulazima au imetokea tu ghafla, hapo itakuwa haifunguzi saumu. Kitu ambacho kinatakiwa mtu akijue ni kwamba tumesema kula au kunywa kwa makusudi, lakini mtu akila na kunywa alikuwa amesahau, huyu mtu funga yake inakuwa ni sahihi na wala haiharibiki. Kitu kingine ambacho kinabatilisha funga ni kule mtu kukusudia kumsemea Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake na maimamu uongo, ama kwa lafzi nyingine tunasema urongo. Ukikusudia kumsemea Allah subhanahu wa ta'ala urongo na mtume wake pamoja na maimamu watukufu, funga yako inaharibika. Yaani mfano sasa hivi unakuja mbele ya watu unawaambia, enyi Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema pombe ni halali, mfano ukasema hivyo ukakusudia kumsemea Allah Subhanahu wa Ta'ala uongo, wewe funga utakuwa hauna na funga itakuwa imeharibika. Au ukamsemea Bwana Mtume, ukamsemea uongo Bwana Mtume kwamba amesema mimi ndio nitakuwa ni Mahdi, au Mtume amesema mimi ndio mcha Mungu zaidi. Sasa wewe Mtume amesema lani bwana, wewe kama wewe unaitwa mfano tuseme Abbas, Mtume haja kutaja kwa jina, alafu wewe unajiataki wewe mwenyewe kabisa, unasema Mtume amesema mimi nitakuwa mcha Mungu zaidi. Unamsemea Mtume uongo na kuzusha mambo mbalimbali ambayo Mtume hakuyasema. Na ndio maana mwezi mtukufu wa Ramadhani napaswa Waislamu wawe makini katika jambo hili, sababu wengi tunaweza tukajikuta hatuna funga kwa sababu tunamsemea Allah Subhanahu wa Ta'ala uongo, tunamsemea Mtume uongo, tunawasemea maimamu watoharifu uongo. Sasa kufanya hivi utakuwa umeharibu funga yako na itabidi ulipe baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naam, haya ni mambo mawili ambayo au matatu, kwa sababu cha kwanza ni kunywa, cha kwanza ni kula, cha pili kunywa, cha tatu ni kumsemea na kumsingizia Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake na maimamu urongo. Inshallah, panapo majaliwa tukipata nafasi nyingine tutakuja kuelezea na vitu vingine ambavyo vinaharibu funga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na pale ambapo utakuwa unalipa, kwa sababu ukilipa siku zingine pia inabidi ufuate hukumu na taratibu ambazo Uislamu umeweka juu ya ibada hii tukufu ya funga. Kufikia hapa, ndugu zangu watukufu, nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.